Juliana, tuko hapa tumezungumza na baadhi ya wajasiriamali, lakini pia tuko na mmoja kati ya tuseme ni mtu ambaye amewakusanya hawa wajasiriamali kwa pamoja. Sasa tujajua lengo hasa la kuwakusanya hawa wajasiriamali ni lipi. Tutazungumza naye na tutaweza kujua. Blaza, mambo vipi?
Poa poa mzee.
Mambo yanaenda vizuri?
Fresh kabisa.
Tuambie unaitwa nani?
Mi naitwa Evance Davis, ni mchezaji wa basketball Stein Warriors, lakini pia nina ka event changu nachoandaa ambayo inaitwa What the Fun. Na sisi What the Fun kazi yetu ni kukutanisha wafanyabiashara wadogo wadogo, kuwatengenezea platform ya kufanya biashara na kujitangaza.
Okay, anaitwa Evance lakini pia ni mchezaji wa basketball, lakini pia kama alivyozungumza hapo. Sasa muda unapata vipi basket na huku? Unatengeneza vipi muda wako?
Of course muda ninao napata kwa sababu sisi huwaga tunafanya mazoezi kila siku Jumatatu hadi Ijumaa jioni pale TPDC. Kwa hiyo unakuta asubuhi mpaka kwenye saa 10 nakuwa niko available. Kwa hiyo ndo muda ambao nautumia kukaa, kufikiria, kuplan events kama hizi na vitu kama hivyo.
Basketball, ujasiriamali. Kitu gani ambacho umechagua ujasiriamali, hukuchagua kubezi kwenye basketball? Kwa sababu unacheza, tulijua kwamba utabezi labda na chipukizi. Kwa nini uligusa wajasiriamali?
Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mfanya biashara, kwa hiyo ninajua ni namna gani jinsi sometimes biashara inaweza ikawa ngumu, especially kwa sisi vijana. Kwa hiyo nikawa na idea. Of course idea nilitoa nje, nikasema nilete hapa Tanzania, na kipindi nimeanza ilikuwa ina mwitikio mkubwa. Yeah.
Nataka sana kile kitambaa cha muda wote.
Nilikuwa na mwitikio mkubwa, lakini sasa hivi kidogo hizi events zishaanza kuzoeleka. Japokuwa ni kitu ambacho naweza nikasema ninaelewa wafanyabiashara ni kitu gani wanachokosa, especially wafanyabiashara ambao wako online, hawana duka au nini, biashara zao ziko based online. Kwa hiyo tumewapa ile nafasi ya mfanyabiashara kukutana au mteja kuona bidhaa face to face na mteja na mfanyabiashara. Yeah.
Okay, tunaona wajasiriamali wako wengi hapa. Ni njia gani unaitumia kuweza kuwakusanya mpaka unawakusanya kama hivi? Ama unajuana nao, ama kuna watu pia, kwa sababu kuna watu pia wanatamani wawepo hapa, lakini wewe umetumia njia gani kuwakusanya ama vigezo gani vinahusisha mpaka mtu kuwepo hapa?
Of course kwanza ni social media. Social media inanisaidia. Pia uwepo wa Stein Warriors pia unanisaidia sana kwenye kutangaza na vitu kama hivyo. Lakini pia mimi pia event nimeanza toka mwaka 2018. Kwa hiyo naweza nikasema kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kufahamika, inazidi kufahamika. Kwa hiyo unakuta watu wanakuwa wanajua kupitia kwenye page zetu, kwenye hivyo. Yeah.
Okay. Wewe kama ukiwa mmoja wapo wa watu ambao umeanzisha hichi kitu, watu wengi natumai pia unaweza kuwapa elimu watu ambao wanatamani kuingia kwenye biashara kama hizi, lakini wao wenyewe wanashindwa. Wanaamini kwamba mpaka uwe na mtaji mkubwa. Unawaambia nini watu kama hao?
Mimi ningependa kuwashauri, of course biashara sio rahisi wala sio ngumu. Biashara ni consistency, kwamba unaweza ukajaribu ukafeli, lakini pale unapofeli ndo unapoanza kuweza. Kwa hiyo unaweza ukafeli leo, usikate tamaa. Unapokata tamaa ndo unapopotea. Kwa hiyo unapokata tamaa, you keep trying, you keep trying mpaka pale unapotoboa.
Okay.
Yeah.
Huyo ni Evance tuko naye hapa, ambaye nimekueleza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuwakusanya watu kwa kuja hapa kuonyesha kile ambacho watu wanacho. Ikiwa sasa mtu anahitaji labda anataka kujoin, awe ni mmoja wa watu ambao ukianzisha event kama hivi anakuwepoje? Je, anatakiwa na sifa zipi au anataka afate utaratibu gani?
Kwanza sisi tuna base sana na wale wafanyabiashara online, japokuwa hatuja restrict wenye maduka. This is open kwa mtu yoyote as long as ni mfanya biashara. Namna ya kujiunga, of course tuna social media zetu ambayo ni inapatikana Instagram @whatthefun_2025. Unaweza ukafika pale utaona picha na video za events zilizopita. Kuna namba zetu unaweza ukatupigia. Kushiriki ni gharama ya shilingi 35 ambapo unapewa meza na viti viwili.
Kwa hiyo sisi tunakuwa tunakutangazia kwenye mtandao, na pia baada ya kukutangazia kwenye mtandao tunakuwa tunakupa nafasi kama hivi ya kujitangaza au kuonyesha bidhaa zako kwenye sehemu kama hii.
Okay? Sasa ukiwa kama mwalimu, tuseme kama mwalimu, maana ukifanya kitu kama hichi kidogo unakuwa na uwezo, umefikiria, umekaa chini mpaka wazo ukalipata, na maana una uwezo fulani.
Yeah.
Kuna wanafunzi wamemaliza vyuo vikuu, umeona, wanaamini elimu yao hawawezi kufanya kazi zingine ila mtaji labda mdogo mdogo, anaamini kwamba mimi nataka nifanye kitu kikubwa sababu elimu nimepata kwa tabu.
Okay. Yeah. Yeah.
Umeona? Wewe unawaambia nini?
Biashara sio kwa mtu aliyosoma ama hajasoma. Tukiangalia kwenye upande wa vijana ambao wamemaliza shule, yani ni kitu kizuri kwamba unaweza ukawa umeajiriwa lakini pia ukawa unafanya biashara. Biashara ni kwamba pale inakupa wewe ujuzi na kujifunza jinsi ya kufanya biashara, kwamba hata kama uko baadaye utakapokuwa umesha establish kimaisha au nini, inakusaidia wewe pia usiwe mtumwa na ajira, kwa sababu tunaona ukitaka kuwa matajiri wote sio waajiriwa, matajiri wote ni wafanya biashara. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye amemaliza chuo kama na nia ya kuanza biashara, asifikirie kuanza biashara ni kitu kirahisi au kigumu, ajaribu. Mtaji mdogo, uza nguo, uza perfume, kuna watu wanauza viatu, kuna mtu amekuja hapa anauza nguo mbili, kauza, kapata faida hivyo, kamekuwa kafungua duka. Kwa hiyo kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao wanakuja hapa wanakuwa na maduka hapa hapa na wameanzia hapa hapa. Kwa hiyo mimi nawashauri waanze biashara, matunda watayaona.
Changamoto gani ambayo unaipata?
Changamoto ndo kama leo mvua. Unaweza ukaandaa event kama hivi ikatokea mvua, wateja wasije, vendors wamekaa bila kuuza. Hizo changamoto zipo, lakini ndo biashara ilivyo, leo hivi kesho vile. Kwa hiyo kama nilivyokuambia mwanzo, ile consistency ya biashara ndo mafanikio. Kwa hiyo leo huyu atauza, huyu hajauza, huyu atauza, huyu hajauza, hivyo. Yeah.
Ikitokea labda umewakusanya, kama sehemu kama hii, tuashumu kwamba mvua haijanyesha.
Okay.
Unakuta mtu amekuja ameamini kwamba umemtoa huko alipo, amekuja mpaka hapa, ameweka mzigo wake, lakini kuuza hajauza hata mara moja. Ila lawama hii unaipata vipi? Sababu mwingine anaweza akasema, mimi sijauza, mimi siuzi, mimi siji tena.
Lawama
Ishawahi kutokea hiyo watu kuku?
yeah, inanitokea na sio mara moja wala sio mara mbili, inanitokea mara kwa mara, lakini kikubwa ni customer service, yani jinsi unavyoongea na mteja wako akakuelewa. Kuna namna ya kuongea na mteja wako kwamba kweli leo hujauza, unaweza kumwambia bwana, next event nitakupunguzia au nitakupa offer, au siku naweza nikaamua bwana, leo nafanya event for free, ma vendors wote wanakuja bure, wanaweka biashara zao. Kwa hiyo kuna namna ambayo unaweza ukadeal nao wasiwe na ile kunyong'onyea. Kwa hiyo customer service ndo kila kitu.
Okay, kuna wengine hawako hapa, wako majumbani, wako mtandaoni bado wanafanya biashara zao na hawakujua kama kuna mtu anaitwa Evance anaweza kufanya kitu kama hiki. Sasa kuna ada yoyote ama kuna chochote ambacho kama mtu anataka kujoin katika hii group?
Yeah, kuna ada ambayo sisi tunachaji shilingi 35,000 kama nilivyosema hapo nyuma, 35,000 unalipia, ambapo unapata meza, unapata na viti, then unakuja kufanya biashara. Na kikubwa sisi hapa hatuangalii sana umeuza ama hujauza. Hapa watu wanakuja, wanaongea, networking manake. Kuna mwingine hana idea ya biashara au ndo ameanza, wanapokutana, wanapoongea, wanajadiliana, unajifunza kitu. Yani hivyo, yani ni kujenga ile network ya biashara na pia kujitangaza. Mtu kaja hapa kaona flyers, mtu anachukua flyers, kesho na kesho kutwa mtu anakufikia. Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi nishaikuwa na mteja ambaye alianza tu kawaida, alikuwa anauza pilipili. Tukaenda sehemu, kaanza, akaja kupata tenda kubwa sana, akawa ana supplyia pilipili ile hoteli nzima. Kwa hiyo hicho kitu kilimtoa kimaisha, kwamba kaja tu kwenye event kama hivi anauza pilipili, wenye hoteli wamekuja, wamejaribu, wameona, akamwambia bwana, sisi tunahitaji uwe unatuletea pilipili kila mwisho wa wiki. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea. Kwa hiyo sio kuuza tu, japokuwa ni kujitangaza na ku network. Yeah.
Okay. Ukiwa kama mmojawapo wa vijana ambao una mambo mengi sana ya kufanya, Natumaini pia kuna wachezaji basket wenzako wanacheza, lakini malengo nakuta hawana. Yeye amestiki kucheza tu kiasi kwamba hata kama siku akiumia hana kitu kingine cha kusema kwamba unawaambia nini sasa vijana kama hao?
Yeah.
Na natumaini wachezaji wenzako wanakutazama. Yeah.
Mimi nashauri tusiridhike,
Tusilizike, tusilizike.
hivyo hivyo tusiridhike pale tulipo. Basketball ni mchezo wa kupita, kwa hiyo tujaribu kufikiri, nasema to think outside the box, kwamba kama ulivyosema, what if leo nimepata injury, nimeumia au nimefanya nini, nimefanya nini, thamani yako haitakuwepo tena. Kwa hiyo tujaribu kujikita kwenye biashara ndogo ndogo. Watu wengi, unajua sisi vijana tunakuwa tunaogopa ile kudharaulika kwamba mimi nauza, mtu fulani anauza juisi au anauza nini. Biashara ni biashara. Leo utauza juisi, kesho utakuwa muuzaji juisi mkubwa. Kama unamwona Mac Juice hakuanza tu pale alipo, alianza mdogo mdogo, sasa hivi amekuwa. Kwa hiyo tusidharau biashara, tusiridhike, tupambane. Yeah.
Sawa, vijana tusilizike, tupambane. Vijana wengi tunalalamika maisha magumu. Unadhani ni uzembe binafsi ama tuilaumu serikali?
Politics siwezi kuongea ila kikubwa mimi nachoweza kusema, yani kama nilivyosema, tupambane, yani tupambane,
Sawa, unamwambiaje kijana ambaye analalamika maisha magumu hali ya kuwa ana viungo vyote timamu, ana akili na amesoma kila kitu, yani yuko vizuri? Unamwambiaje huyu mtu anayelalamika maisha magumu, anaitupia serikali, anailaumu kama serikali ndio kikwazo cha yeye kuwa maisha magumu?
apambane yani ni apambane tu.
Apambane.
Yeah.
Basi neno lako la mwisho kwa wajasiriamali ambao pia wanatamani kujoin hapa lakini pia wameshindwa, lakini pia kuna watu wameshindwa kuthubutu, hawajui waanzie wapi, washike vipi. Hebu waambie, ongea nao.
Mi napenda kuwakaribisha katika event zetu. Sisi tunafanya event zetu kila mwisho wa mwezi, kwa hiyo it's an ongoing process. Leo tupo hapa Juliana, na kesho pia tuko hapa. Next month kwenye page zetu kwaga tuna post kwamba next event inafanyika wapi. Tunawakaribisha sana, gharama ni 35 kujiunga. Kuna namba zetu unaweza ukanifikia, ukanipigia, nikakupa maelekezo. Karibu sana kufanya biashara, kuuza, kujitangaza.
Samahani, naomba niulize, hiyo ada ya 30 inamaanisha na kwa mwaka, kwa mwezi ama?
Yani kila unavolipia 35 ndo unakuja hapa. Kwa kama unavyoona hapa wamelipia hiyo ada na wameleta biashara zao. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa event.
Sawa. Namba umetaja, kwa mtu ambaye anakuhitaji atakupatia kupitia hiyo namba, lakini katika mitandao ya kijamii labda mtu akitaka kukupata.
Mimi napatikana kwa Instagram, napatikana kwa @whatthefun_2025, whatthefun_2025. Kwa namba za simu, namba yangu inapatikana kwa 0692 45 9985. Utanipata.
Neno la mwisho kwa watu ambao wamejikusanyika na wanakukubali kwa sababu wamekuunga mkono.
Nashukuru na tuendelee kupambana.
Asante sana. Bwana, nilikuwa na Evans, ni mmoja kati ya tuseme ni mmoja kati ya waunganishi wa wajasiriamali ambao wamejitokeza hapa. Yeye ni kiungo. Tuseme ni mtu ambaye amewaunganisha. Kwa hiyo ukitaka kumpata huyu Evans, ametaja namba yake ya simu, lakini pia ametaja mitandao yake ya kijamii namna ya kumpata. Kama unataka kujiunga katika uwe mmoja kati ya watu ambao wana join kwa pamoja, basi kuna ada shilingi 35,000. Kila unapokutana basi unatoa shilingi 35,000 unakuwa unajiunga. Mimi sina la ziada, ulikuwa na mimi Raj Classic, behind the camera yupo Prix Mafoto. Endelea kutazama Stein TV. Asante.